La ndugu yangu hapa.
Branding.
Labda nizungumze branding kwa kifupi, ni kujitambulisha katika namna ya kitofauti.
Mm.
Yaani kwamba tukiwa tumekaa wote hapa, sisi wote tunafahamika ni Watanzania, sisi wote tunafahamika ni vijana, lakini kila mtu ana kitu chake.
Mhm. Mm.
Sasa unaposema kujibrandi, unawafanya watu wakione kile ulichonacho, yaani unajitofautisha na mtu mwingine. Ndio maana halisi ya branding.
Brand.
Unakumbuka kipindi fulani tulifanya kipindi kwenye Fursa, nikakwambia kwamba tatizo sio kufanya kitu kipya, tatizo sio kufanya jambo ambalo ni la tofauti sana, lakini tatizo unahitaji nini?
Mm.
Mtindo. Kwa sasa ile kutengeneza mtindo wako wewe wa tofauti ndio unakuwa umefanyaje?
Mm.
Umejibrandi. Sasa watu wanaenda mbali zaidi, wanajiumiza kwa sababu wanataka kujitengenezea picha ambazo hawana. Wanataka kuwaonyesha watu utajiri ambao hawana. Kwa hiyo unakuta wasanii wengi, unakuta labda msanii kweli, mimi ni msanii, lakini kwa maisha yangu ya sasa hivi siwezi kuepuka kupanda daladala. Nikikodi bajaji kila siku nitatapeli watu. Nikikodi bajaji kila siku naweza nikajikuta naishi maisha ambayo ni ya kuniumiza. Labda kwa maisha yangu ya sasa hivi ninatakiwa nikale kwa mama ntilie chakula cha shilingi 1000, ndio maisha yangu. Lakini najikuta kwamba najizuia kwenye yale maisha, nataka nikale sehemu nyingine, kwa najikuta natengeneza madeni. Wakati mwingine najikuta hata nishatengeneza nini? Asas. Lakini kama ningepita kwenye kile kipindi nikajitofautisha pale ninapoweza, lakini maisha yangu bwana, lazima nikale kwa mama ntilie, lazima nipande daladala. Kwa hiyo ni kujitofautisha. Lakini ninachoweza tu kutoa angalizo kwa wasanii wengi, ishi maisha yako ambayo uko nayo wakati huo. Yale yanayoweza kufichika yafiche, yasiyoweza kukuumiza, lakini yale ambayo unaona kabisa hapa nitafanyaje, nitaumia, jiachie.
Jiachie. Okay. Twalipo, kuna kitu kimoja.
Asante.